Minataka niwasimulie haya stori wanangu, stori sema stori ya majozi mengi. We Mwamedi ni mtoto wa pekee, haya wengine wote ni wa kike. We alipata kazi polisi, tena mafunzo chuo cha ccp. Haya zote ni kazi za polisi. Tena makao makuu ya fidifosi. Ametoka safari ya mbali, tena kapanda boti siyo gari, eti safari ya Nungwi mpaka Moshi, tena kwa ajili ya hii kazi ya jeshi. We maisha yake akiwa Ukonga, haya we mdogo mdogo maisha nasonga, kila akipata posho yote nahonga, tena na mseleleko bia za kitonga. Sasa mipango yake inakwama, haya kilakukicha ni lawama. Amewasahau baba na mama, Hemani akajakupata laana, akafukuzwa kazi kwa fedheha. We alikutwa jobu amelewa, kukurupuka ameshachelewa. Sasa bunduki ya watu imetembea, jamani, nani atamtetea? Eti na kazi imeshapotea, na mashitaka ya mangojea, nashindwa hata kumuelezea. Achana na Mohamedi nakupa tena, we hii ni story kuhusu dada Amina. Amina mtoto wa Kimazi chana, Amina kwanza bado misichana, sema wazazi washakata lingi, nyumbani yendo maza yendo dingi. Wena Amina alikuwa sholi, we kabla ya kwenda kilele poli. Yani alikro na kuloli. Yani aliko mangudari poli, we kwenye mvua na baridi pali, we alivumilia kila hali, sindo akamtoka kwenda lingi, we Amina akawekwa ndani, we Amina alivyokuwa ndani, sindo yakamtoka ya moyoni. Eti sababu mtoto Mwajuma ananiita usiku viwanjani, mabusubusu mpaka mashabuni. Sasa sijui anataka